Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1. Karibu tena pa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sport, wellness, gossip na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na afya yako utapata tu kutokea hapa Bongo Media 1. Na leo kupitia Bongo Media 1 tuna vitu vingi ambavyo tutaenda kudiscuss kuhusiana na mziki huu wa Bongo Flava. Tutadiscuss kwa nini wasanii wetu wa hapa Bongo hawatoboi nje ya mipaka ya Afrika na mziki wao kibongo bongo unasikika sana na East Africa kiujumla, lakini nje ya mipaka ya Afrika mziki wao umekuwa haujaenda wala haujavuka zaidi. Na kibongo bongo tunaona tuna wasanii wawili tu ambao mziki wao umevuka nje ya mipaka ya Afrika. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, tunamzungumzia mtu mzima kama Alikiba. Na leo kutokea hapa Bongo Media 1 nina mdau mmoja mkubwa sana masuala haya ya kimuziki, ambapo yeye atajitambulisha kwenu nyinyi ambao mnatusikiliza right now kutokea hapa Bongo Media 1, na tutaenda kudiscuss kuhusiana na masuala haya. Huenda lugha ikawa ni tatizo ambayo inasababisha sisi kutukwamisha kutoboa nje ya mipaka ya Afrika, na I don't know kwamba kuna ukweli kuhusiana na hili, so kupitia presenter wetu ataenda kudiscuss na atatuweka wazi kuhusiana na masuala haya. Mimi naye kusogezea mchongo huu kutoka hapa Bongo Media 1, nafahamika kwa jina la Christy Boy underscore TZ. Bana, mimi sikupotezee muda wako, ngoja tuende direct kumkaribisha mdau wangu na aweze kudiscuss na kutuelezea mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na issue hii ya muziki ambao nimeweza kukuambia hapo awali. Mambo vipi?
Bwana, poa kabisa.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Lema.
Hamidu Lema. Asante for your time kuja hapa Bongo Media 1, na mashabiki kutoka hapa Bongo Media 1 wana vitu vingi ambavyo wanataka kujifunza kutoka kwako, na moja kitu kikubwa ambacho nimewaambia hapo awali, tuna discuss kuhusiana na muziki huu wa Bongo Flava na kwa nini wasanii wetu hawatoboi nje ya mipaka ya Afrika. Je, ni Kiswahili ambacho wamekuwa wakitumia katika nyimbo yao ndio kikwazo ama vipi?
Kwanza nashukuru kuwa hapa.
Yes.
Moja kati ya channels kubwa kwangu mimi na ambazo zina habari ambazo ni inviting na ambazo zina mafunzo pia na zinafurahisha na zinaburudisha ni Bongo Media 1.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwanza kuwa hapa.
Okay, asante.
Kusema kwamba lugha ni sababu ya wasanii wengi wa Bongo kutokutoboa kimataifa, mimi nadhani siwezi nikasema ni 50-50, hapana.
Yes. Yes.
Mimi nadhani ni 90 kwa 10%, kwa sababu nikisema kwamba hivi, ninaposema hivyo ni kwamba lugha haiwezekani ikawa ni sababu ya kutengeneza mziki mzuri.
Yeah. Okay.
Mziki mzuri una mambo mengi.
Okay.
Achilia mashairi peke yake, kuna beats, kuna ubunifu wa melody, kuna ubunifu pia wa beats mpya kabisa, na the way unavyochanganya vyombo mbalimbali vya mziki vinamfanya mtu umvutie.
Yes.
Kwa hiyo lugha sio chanzo kwa kweli, kwa sababu tuna wasanii wengi ambao wamefanya vizuri nchi za Ulaya pamoja na Marekani, lakini walitumia lugha za nchi zao na kuimba nyimbo zao, lakini wameweza kufanikiwa.
Yes.
Tuna mfano mdogo sana kwa jamaa wako wanajiita Los Del Rio wa miaka hiyo, miaka 95, 94, kuna 96 if I'm not mistaken.
Yes.
Hawa jamaa waliimba ngoma moja inaitwa Macarena.
Okay.
Nadhani kwa watu ambao tumekuwa wote watakuwa wanaifahamu hiyo ngoma.
Yes.
Oh, Macarena, ngoma fulani hivi ya kipindi hicho.
Yes.
Ile ngoma iliweza kufika nafasi ya kwanza chart za Billboard na ilikaa wiki 14. Na asilimia kubwa haikuimbwa kwa lugha ya Kiingereza before haijafanywa remix. Kwa hiyo tayari kushaanza kupata umaarufu, ikaja ikatengenezwa remix, ikaimbwa kwa Kiingereza, ikafanya vizuri. Sijakataa.
Okay.
Tuna pia mfano mwingine, jamaa mmoja anaitwa Psy, au unaweza kupronounce jina lake tu PSY.
Yeah.
Nadhani watu wengi wanamkumbuka huyu mtu kwa sababu sio muda mrefu sana. Kwenye 2010, 11 somewhere hapo. Alikuwa na ngoma inaitwa Gangnam Style. Ile Gangnam Style imeweza kushika nafasi ya kwanza karibia nchi nyingi sana za Ulaya na Marekani, ambayo ndio kuna chati kubwa za Billboards ambazo nadhani ni chati kubwa duniani kuliko chati zingine zote.
Yes.
Ameweza kushika nafasi ya pili kwa wiki nadhani almost sio chini ya wiki 4 iko nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini hakuimba kwa lugha ya Kiingereza.
Okay.
Na tunavyofahamu sisi chati za Billboards zile 100 bora kwa zile ni genre zote, inachanganya muziki kama ya country, pop, hip hop na R&B na muziki mingine pia kama jazz pamoja na mingine. Lugha kubwa ni Kiingereza.
Lakini jamaa aliimba kikwao Kikorea na akaweza kushika nafasi ya pili kwa hizo wiki ambazo nimekutajia.
Okay.
Pia swala lingine pia tunaona mfano mwingine pia mkubwa ni ngoma ya Luis Fonsi ambao watu wengi labda wanaweza kuwa wanaikumbuka zaidi.
Yes.
Ilifanyiwa remix na JustinBier. Na ile ngoma ilikutwa ikiwa already inside top 40 ya Marekani ikiwa bado inaimbwa Kimexico. Lakini Bieber kuja kufanya remix yake ndo akaipeleka ile ngoma mpaka nafasi ya kwanza. Lakini ile ni effort alifanya Bieber kuipeleka ngoma nafasi ya kwanza. Lakini ile ngoma ilishaanza kuchart kwenye chart za Billboard ikiwa inaimbwa kilugha ya Kihispania. Mfano mwingine ni mdogo sana. Juzi nadhani few days ago kuna kundi linajiita BTS ambao ni vijana 7 kutoka Korea ya Kusini. Hawa jamaa walianza mziki wanaimba lugha ya kwao, wana rap Kikorea, wanaimba Kikorea.
Okay.
Lakini wameweza kutoboa, ingawa sasa hivi wana incorporate pia kuna maneno maneno ya Kiingereza wanaingiza na mashairi ya Kiingereza, lakini hawakutoboa kwa sababu ya kuimba Kiingereza. Walitoboa kwa sababu ya uzuri wa ngoma zao na vile walivyoimba. Hakuna kingine. Kwa sababu kwa hiyo Kiswahili sio sababu ya wewe kuacha kutoboa kimataifa. Kitu ni ubunifu.
Ni ubunifu. Sasa tukirudi hapa kwenye kibongobongo sasa, tumeona kwamba wasanii wengi wanatumia lugha ya Kiswahili, lakini ambao mziki wao wameupeleka nje ya mipaka ya Afrika, tunaona tu ni wasanii wawili. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, tunamzungumzia Alikiba, kwamba ndo wasanii ambao somehow ngoma zao nje ya mipaka ya Afrika zinasikika na somehow zinapigwa. Sasa kitu gani kifanyike kwamba ili ngoma zao za Kiswahili zitoboe zaidi, yani nje ya mipaka ya Afrika? Na kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakiamini kwamba ukiimba lugha ya Kiingereza ni rahisi sana ngoma yako kutoboa kimataifa zaidi, kwa sababu nchi nyingi around the world zinazungumza lugha ya Kiingereza. Sasa turudi kibongobongo, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika sasa ili tupeleke ngoma zetu za Kiswahili nje ya mipaka ya Afrika na zichezwe na Wamarekani worldwide, kama tunavyoona watu wa Korea wanacheza ngoma zao zina around the world na zinafanya vizuri kwenye chati mbalimbali za kimuziki?
Mimi nadhani unaelewa chochote ambacho mtu anakipenda au anafanya. Dunia sasa hivi mtu anachopewa kula ndicho anachokula. Nadhani wasanii wengi wa Bongo wajiamini.
Okay.
Waone kwamba Kiswahili sio lugha ya mchezo mchezo tu, sio lugha ya mtaani. Ni lugha kubwa sana sasa hivi duniani. Kubwa sana duniani. Kwa sababu nafahamu hata South Africa wanaongea Kiswahili. Karibia nchi nyingi za Afrika sasa hivi Kiswahili kinaongelewa. Nashukuru sana wasanii wa Bongo ambao ndio wanaingiza maneno ya Kiingereza lakini pia Kiswahili wanakitumia pia kwa asilimia kubwa. Namuongelea Alikiba, namuongelea Diamond Platnumz, namuongelea VanessaMdee, namuongelea Nandy, nawaongelea wasanii kama wakina Rayvanny. Ni nashukuru kwa wanachokifanya. Lakini kikubwa ambacho msanii wa Bongo anachokifanya sasa hivi kwa lugha yake ya Kiswahili ni kujiamini kwamba bwana, mimi natoka na Kiswahili changu, nitaimba kwa Kiswahili. Kuna baadhi ya maneno machache labda nitaingiza Kiingereza ili jamaa waweze kunielewa naongea kitu gani, concept yangu inahusiana na kitu gani. Mwisho ni hicho. Lakini kusema kwamba kwa sababu lugha ndio inasababisha, mimi sidhani kama inasababisha. Watu tu wajiamini na wawe ni wathubutu.
Na turudi hapo sasa, tumeona namzungumzia Diamond Platnumz ambaye kwamba mziki wake ambao amekuwa akiufanya umekuwa na mandhari fulani kama ya Kinigeria. So hajabaki sana kwenye Kiswahili pure cha kibongobongo, amekuwa na mziki fulani ambao amekuwa akiimba melody za Kinigeria zaidi. So unaamini kwamba katika kuiga vile kunamfanya yeye kutoboa zaidi kimataifa, kwamba na wasanii wengine huenda wakaiga kama vile ili waweze kufanikiwa kutoboa zaidi, au wewe una ushauri gani sasa kuhusiana na issue kama hii?
Okay. Mimi nadhani Mondi kuimba design ile kama anafuata melody za Kinigeria, hii ni jambo ambalo nimekuwa hata mimi linaniumiza kichwa kidogo, lakini sidhani kama ni kitu kibaya kwa sababu muziki ni trend. Unapoona upepo unakuelekea na unakuelekea, kwa sababu muziki ni biashara, unatakiwa ufanye biashara na ujue wenzako wanafanya kitu gani na uelekea upande gani. Kwa nadhani yeye baada ya kuona kwamba muziki unaelekea kule nitafanya vizuri na nitafanya biashara, akafanya. Lakini sio kwamba namkosoa kwa alichokifanya. Mimi napenda kwa sababu kimemfanya akatutambulisha sisi wa Tanzania kwamba sisi tuna waimbaji, tuna wasanii wakubwa, kwa sababu leo ukitaja kwamba BET Awards wa nominees ambao wanagombea aba Best Act from Africa, ukitaja pale Diamond Platnumz lazima mbele yake uandike Tanzania. Sasa Tanzania na mimi pia natoka Tanzania, kwa hiyo lazima ujivunie hiyo vitu. Na pia Alikiba. Mimi nachodhani ni kwamba hivi Watanzania wengi hasa wasanii nadhani wa muziki na wale ambao wanasimamia sanaa hii ya industry ya muziki ya Tanzania wajaribu Kuhakikisha tunakuwa na melodi yetu, tuwe na utambulisho kama bwana, miziki yote hip hop pamoja na R&B pamoja na zouk pamoja na afro, ni afro dance, afro pop, sijui vizuri, okay, afro pop, basi kuwe na kitu kinawekwa mle ndani ambacho yote itakuwa kinasikia kile kitu, kwamba hata mtu akiwa Marekani akisikia kile kitu, akikisikia kwenye ile nyimbo anajua, "Ah, huyu umetoka Tanzania."
Afro pop, Afro dance,
Hata mtu akiwa Uingereza akisikia, "Ah, huyu umetoka Tanzania." Kwa kuna kitu kinawekwa mle, kama ni marimba, kama ni ukulele, kama ni nini, basi kiwekwe ili kitambulishe hivyo vitu.
Okay, mimi nimekuelewa kwa pointi yako ambayo umeizungumzia, na naamini wasikilizaji ambao wanatusikiliza right now kutokea hapa BongoMedia1 watakuwa wamejifunza vitu vingi. So una nini cha kuambia wasanii wa kibongobongo sasa, kwa sababu tumeshazungumza mambo mengi, so kwa ambaye ametusikiliza atakuwa amejifunza vitu vingi. Ushauri wako nini wakifanye zaidi, nini wafanye zaidi ili kupush mziki huu wa Bongo Flava kutawala soko la Afrika kiujumla na kwenda nje zaidi, sababu tunaona kuna wasanii kama kuna Wizkid, kuna Davido, kuna BurnaBoy ambao right now wamekuwa na wasanii tishio barani Afrika, au sio? Wanafanya vizuri na wamelishika soko la nini la Ulaya. Tunaona mtu kama Wizkid anaweza kaenda kufanya show kubwa kule O2 Arena, na akapiga show akajaza. Mtu kama Davido, mtu kama BurnaBoy ni wasanii wakubwa, lakini kibongo bongo tunaona hiyo nguvu ya msanii kwenda kufanya makubwa sasa nje ya mipaka ya Afrika imekuwa ni shida sana, na hii kutokana kwamba mziki wetu haujatoboa kimataifa. So wewe una ushauri gani sasa ambacho wafanye zaidi ili kuweza kuwa wakubwa kama tunavyoona wasanii wakubwa huko nchini Nigeria?
Mimi nadhani jambo kubwa kwanza, wasanii wa Bongo wakubali kwamba sisi tunaanza. Umeelewa eh? Yaani kwamba tusikimbie tu kwamba sisi ni wakubwa. Tujitahidi sana kuwa na cha kwetu.
Okay.
Tujitahidi sana kuwa na saundi yetu ambayo itatutambulisha sisi kimataifa. Kuna watu kwa mfano kama leo ukienda Marekani au ukienda Uingereza au hata Nigeria au nchi yote ambazo nchi za Ulaya, ikipigwa ngoma yote kutoka South Africa, unajua kwamba huu muziki unatoka South Africa. Umenipata? Ikipigwa ngoma yote kutoka Nigeria, unajua huu muziki unatoka Nigeria. Ikipigwa ngoma yote ambayo ina mahadhi kama Kiarabu Arabu, unajua kwamba muziki unatoka kama sio Misri, unatoka labda Somalia, wherever, nchi ambazo zina Uarabu Arabu. Lakini sisi kwetu Tanzania bado tunatambaa kwa sababu ikipigwa ngoma kutoka Tanzania bado mtu anakuwa anajiuliza, okay, hii imetoka Nigeria au imetoka South Africa au imetoka nchi gani? Bado hapati ile jibu moja kwa moja kwamba hii ngoma imetoka Tanzania. Umenipata? Kwa hiyo zitafutwe sound kwanza za Kitanzania. Wasanii wenyewe wajue kwamba saundi zao ni zipi. Yaani mziki wetu unasimamishwa na kitu gani? Cha pili, uthubutu. Tusiwe sana watu wa kusitasita. Unataka kufanya jambo na mtu fulani, tengeneza connection, omba nafasi, amekukubalia, hajakukubalia, omba tena. Watu wanafanya hivyo. Tuna wasanii, naomba nitoke kidogo kwenye sanaa ya mziki, niingie kidogo kwenye movie. Kuna director juzi ameshinda tuzo ya Oscar, nadhani ametoka kama sio Korea au Japan. Yule jamaa movie yake imeigizwa kwa kilugha chao, lakini pale chini wameweka subtitle ya Kiingereza. Na kama tunavyofahamu, juzi nimesoma comment moja wakati naangalia Good Morning America ile cha mahojiano ya Marekani. Kuna mmoja akawa anaisifia sana hii movie ilivyochukua tuzo 4 na kila kitu, lakini kuna jambo moja ambalo aliongea nikasema this is so Americans. Yaani wanaongea zile Wamarekani wengi wana misemo yao ambao ukisikia tu Marekani anaongea kwamba huyu ni Marekani kaongea. Kuna neno moja aliongea akasema I hate subtitles movies. Yaani kwamba hapendi movie ambazo zina subtitle, lakini bila kujua kwamba kuna story nyingi sana duniani ambazo hazijasimuliwa ila zinashindwa kusimuliwa kwa sababu tu wale watu hawajui lugha ya Kiingereza. Lakini zikisimuliwa kwa lugha zao, wewe kaka subtitle ili uweze kuelewa, ni story ambazo hata nyinyi wa Marekani au Uingereza hamjawahi kuzisikia. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nadhani wabongo waimbe hata kama ni Kiswahili. Kama kuna maneno ya Kiingereza waingize, sio mengi, machache, ili kuweza kutangaza lugha yako vile vile. Na mengine pia kama inawezekana, tengeneza lyrics video, weka ile mashairi yako ya Kiswahili, tengeneza subtitle pale chini, weka Kiingereza, wapeni watu, wamezesheni watu. Watu wanakula wanachopewa.
Okay.
Umenipata? Kuna mtu kuna wasanii wanaachia ngoma Marekani, wewe ukisikiza mara ya kwanza ngoma ni mbovu, tuongee ukweli, na ni msanii mkubwa, lakini kwa sababu ana pesa ya kukuforce wewe kusikiliza, ile ngoma itapigwa redioni.
Kila lisaa linapofika kamili inapigwa hata mara moja na redio zote labda 300 zoko Marekani. Kwa hata kwa wiki nzima ile ngoma utaizoea na utainunua. Umenipata? Kwa nini sisi tusiwaforce watu kusikiza lugha zetu sisi? Tuwalazimishe wasikilize. Sasa hivi tuna mikutano mpaka SADC, watu wanakuja wanaongea Kiswahili. Kwa nini tuna sita? Kwa nini tuna sita? Tujiamini, tuthubutu, tutengeneze nyimbo kwa lugha ya Kiswahili. Kama kuna jambo la kwa Kiingereza liwekwe, tuliachie, watu watasikiliza.
Okay bana, sisi tunashukuru kwa time yako na karibu tena hapa Bongo Media 1. Usichoke, another time tutakuhitaji, utakuwa na vitu vingi na mimi ambavyo tutaenda kujifunza kutoka kwako. Cha mwisho cha kuambia mashabiki ambao sasa wanaitazama Bongo Media 1.
Kwanza nashukuru kuwa hapa tena na ukubwa wa hili jambo kwa kweli ni kubwa, kwa sababu entertainment industry ni kitu ambacho ndo sasa hivi kinashika hatamu, nadhani niweze kusema hivyo kwamba music, films pamoja na sports ndio vitu ambavyo sasa hivi vinashika ukubwa sana wa dunia na vijana wengi wajitahidi. Kama unapenda kuigiza basi tumia muda mwingi sana kwenye kuigiza. Kama unapenda kuimba, tumia muda mwingi sana kwenye kuandika kama unaweza. Kama uwezi, basi tumia muda mwingi sana kwenye kutengeneza sauti mbalimbali. Kama unapenda michezo, basi tumia muda mwingi sana kujifunza hicho kitu, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ya kutoa vijana wengi kwa wakati mmoja na kila mmoja akafanikiwa.
Okay. Another time naamini tutameet. So usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, lakini pia cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel.